Mashindano ya SHIMMUTA 2023 ni mazuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulianza vibaya, lakini vijana kwa siku mbili hizi baada ya kukutana Dodoma na kuanza mashindano tumefanya masaisho. Tulipoteza michezo miwili ya mwanzo, lakini sasa hivi tumeshinda michezo miwili pia ya mwanzo. Kwa hiyo nawashukuru sana vijana wangu kwa kunisikiliza na kuwa watulivu na wasikivu kwa mechi hizi. Mashindano kiujumla ni mazuri, ila ni magumu sana, ni magumu sana. Timu zimejiandaa, zinapata muda wa mazoezi, zinapata friend match, lakini all in all sisi tunawashukuru sana mkurugenzi wetu kwa kutupa fursa tena ya kuja huku Dodoma kushindana na kuiwakilisha mamlaka. Kiuhalisia mashindano haya yanatangaza sana taasisi zetu hizi, yanawapa watumishi muda wa kupata kushiriki mashindano hayo, kubadilishana mawazo na watumishi mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu mimi ni wao viongozi wetu wa mamlaka pamoja na staff wenzetu waliobaki Arusha kutuombea dua. Tumebakiza mchezo mmoja, na kama tutashinda mchezo huo basi huenda tukaelekea kwenye hatua ambayo tulifikia mwaka jana ya 16 bora. Malengo yetu, target yetu kwa mwaka huu ni kufikia fainali na kutoa kikombe cha SHIMMUTA, kwani kwa sasa hivi timu imeshaanza kukaa vizuri, na naamini tukishinda mechi hiyo basi Mungu akijalia baraka zake huenda tukawa mabingwa wa SHIMMUTA kwa msimu huu. Ndugu mtangazaji, sehemu ya kwanza majeruhi tunaye ya wachezaji wawili, lakini tuko vijana wengi, wako vijana wengine ambao wamechukua nafasi zao. Kwa hiyo bado tunaomba dua na tuwaombee nao wapate afueni ili waungane na sisi kwenye mchezo wetu wa mwisho. Na kubwa, hamasa wachezaji iko juu. Kama nilivyotangulia kusema ndugu mtangazaji, tulianza vibaya, lakini sasa hivi tumekaa chini, tumekubaliana, tumeweka mikakati. Kwa hiyo yani tunapambana, tunakumbushana yale malengo ambayo tulikuwa tumewekea maazimio kama tunahitaji kuwa mabingwa kwa msimu huu.
Mashindano ni mazuri na mashindano yana ushindani kweli kweli, na kikubwa sisi kama TPHPA tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kushinda mechi zetu mbili, tumebakiza mechi moja. Basi Mungu akijalia tukishinda hiyo mechi tunaweza tukaingia kwenye 16 bora. Lakini yote ni yote, niweze kuwashukuru pia wachezaji wenzangu kwa sababu tumejitoa, tumejituma, na ushindi huu ni wa kwetu wote na ni ushindi pia wa mamlaka yote kama TPHPA jinsi tulivyo. Kwa kifupi, tunacheza tena kesho kutwa tarehe 18. Mwenyezi Mungu atujalie na hiyo mechi tuweze kushinda. Leo tumeshinda dhidi ya Mzumbe, jana tulishinda dhidi ya Aris, na tarehe 18 tutacheza dhidi ya bodi ya mikopo. Kwa hiyo kwa kifupi, kambi iko vizuri na vijana pia wana morali, na kwa kifupi tumekuja kujituma, hatujaja kutembea huku. Mashindano ni magumu, ni magumu sana, lakini tunahakikishia taasisi yetu ama mamlaka yetu kuwa hatutawaacha nyuma, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kushinda na mechi yetu inayofuata. Asante.